Ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiye Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
16.
Tega sikio lako, e Bwana, usikie; fungua macho yako, e Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambaye amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hezekia anakimbia katika hekalu la Bwana, anaikunjua waraka ule, anaweka mbele za Bwana, anaanza kuomba, E Mungu wa Israeli. Anakumbusha Mungu jambo moja, anataja Israeli, maana Mungu ni Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapotaja Israeli, anakumbusha Mungu kwamba kuna agano ulioweka na Daudi, ya kwamba ufalme wa Daudi hautaweza angamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anapotaja Israeli, anakumbusha the covenant, inaitwa Davidic covenant, ambayo Mungu aliagana na Daudi, akamwambia ya kwamba ufalme wako utadumu na hautaangamia.
Amen.
Ufalme wako utafika mwisho. Itakuwa an everlasting dynasty. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Hezekia anataja Israeli, anakumbusha Mungu, kumbuka agano.
Amen.
Kumbuka agano uliloweka na Daudi. Anaposema wewe ndiye Mungu wa Israeli, anakumbusha ujumbe ule. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, ukaae juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Sasa hapa anataja ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ameingia katika the Lord sovereignty of God. Anataja jina la Mungu, anataja ukuu wake, uweza wa Mungu. Anaanza na kumsifu Mungu, mfalme wa Israeli, uketie katikati ya makerubi, juu ya makerubi. Bwana Yesu asifiwe. Anampa utukufu kwanza. Hajaenda na kuanza kulalamika, Lord, what is this, why me? Hajasema hivyo. Hezekia anapiga magoti, anaanza kumpa Mungu utukufu kwanza. Anakumbuka ukuu wa Mungu, anakumbuka wema wake, anamkumbusha kwamba ni Mungu wa Israeli, ya kwamba agano lile aliloweka na Daudi sasa imefika, ni wakati wanatishwa na huyu Senakeribu, na alikuwa mfalme mwenye nguvu. Taifa la Waashuru ama the Assyrian lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa lenye nguvu. Walikuwa wameangamiza mataifa mengi, wamenyakua vitu vya mataifa wengi, wameteka nyara watu katika mataifa mengi. Sasa ilikuwa ni wakati wa kuingia katika ufalme wa Hezekia. Lakini Hezekia ni nani? Alimtambua Mungu aliyemuumba, alimtambua Mungu wa Israeli. Alipopokea ujumbe akakimbia katika madhabahu, akafungua waraka katika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakutikisika. Hezekia hakuita wafalme wake, watu wake wa mkono. Hakuita jeshi lake akasema sasa jiandaeni maana tumefikiwa. Hakuita magovernors kuambia kwamba ni sasa mtoeni advice. Alikimbia, advice iko katika madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua ushindi wake uko katika Bwana.
Amen.
Ndiposa alibeba waraka ule na kupeleka mbele za Bwana na kuukunjua na kuita Mungu, tumefikiwa Baba. Wewe ndiwe Mungu wa Israeli. Wewe uketie juu ya makerubi, hujawahi shindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamlilia Mungu. Alipoomba maombi yale, alikumbuka ukuu wa Mungu. Alipata jibu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Look at Hezekiah's response. He didn't sit in the palace and panic. Hakutetemeka. Alijua kwamba kuna Mungu anayemsikia. Akamwambia katika 16, tega sikio lako e Bwana usikie, fumbua macho yako e Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambaye amemtuma mtu aje naye ili kumtukana Mungu aliye hai. Maana ule ujumbe ulikuwa umebeba matusi kwa Mungu. Maana ule katika barua Senakeribu aliandika kwamba na usitarajie Mungu wako atakuokoa, maana tumeangamiza miungu wengi, mbona hawakuokoa mataifa yao? Kwa hivyo usitarajie kwamba Mungu wako atakuokoa. Tunakuja na tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alimtisha, alikuwa anamtia hofu asing'ang'ane hata kutafuta Mungu, maana alijua kwamba vile ameangamiza mataifa mengine, hivyo ndivyo atakavyoangamiza taifa la Israeli.
Amen.
Leo hii wewe ni taifa la Israeli. Sijui vita vyako unampelekea nani. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumekuja jioni ya leo, umebeba ujumbe. Kuna barua ndani ya moyo wako ambayo umebeba. Leo hii katika Hezekia tunajifunza kwamba we spread it before the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukailete mbele za Bwana, tukakunjue, tukamlilie Bwana.
Maana utakimbilia jirani na atakutangaza, utakimbilia rafiki ataeleza mwingine. Ujumbe ulio wako, vita vyako mpelekee Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi pigana, yeye ndiye anayepigana vita. Anasema vita ni vyangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vita vyetu tukaweze kumpelekea Bwana. Hezekiah hakujieleza, alijua suluhisho liko katika Bwana. He took the letter to the house of God. The Bible says he spread it before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kuweka ule waraka chini katika madhabahu ya Bwana, alikuwa anaonyesha kwamba mimi nimeshindwa. Mimi kama Hezekiah siwezi, maana huyu mfalme ameangamiza mataifa mengi tukiona kwa macho. Leo tumefikiwa, lakini nimekuletea ujumbe huu kama Mungu wa Israeli, ukaweze kutupigania, usituache. Maana katika maombi yake anamtaja akisema, ni kweli 17, ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wamewaharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao, na kuitupa miungu, bali ni kazi ya mikono ya wanadamu, ilikuwa miti na mawe tu, ndio sababu wakaharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia waliharibu hiyo miungu kwa sababu ilikuwa miti na mawe tu, maana ilikuwa ni michongo, lakini wewe ni Mungu wa Israeli, najua utatenda, Mungu uliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 1:14 tunaambiwa kwamba Hana analilia Mungu. I am a woman of a sorrowful spirit. I have poured out my soul before the Lord. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo Hana alikuwa naye na vita vilivyokuwa katika roho yake. Hana alikuwa na vita ambavyo amekaa navyo miaka. Hana alipambana na uchungu ule peke yake, hakuna aliyeelewa mwanamke huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuongeza uchungu kwa mwingine, bwana yake alioa mke mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta mke mwenza, mke mwenza akazaa, yeye amebaki tasa. Wanapokaa katika meza na mume wake na familia yote, watoto wa Penina wamekaa, yeye anakaa hana watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni uchungu Hana alibeba katika moyo wake. Siku moja akakumbuka Shilo kuna madhabahu ya Bwana. Hana aliteremka Shilo, akaenda katika madhabahu ya Bwana, akapiga magoti, akamlilia Mungu. Akiwa katika Shilo, Hana alikuwa anaomba na sauti haitoki, maana uchungu umemjaa katika roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba maneno hayakuwa yanatamkika, ni mdomo uliokuwa unaonekana ni kama unatamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka kuna kuhani Eli katika madhabahu. Anapotazama Hana, yeye anaona mlevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliona mlevi, hakuona mwanamke aliyejaa machungu katika roho yake. Eli aliona mlevi, akamuuliza, ni utalewa mvinyo hadi lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisahau kwamba Hana ana uchungu, sio ulevi bali ni uchungu uliokuwa ndani ya moyo wake. Hana akamimina roho yake mbele za Bwana. Hezekiah anakimbia katika madhabahu na barua. Hana anakimbia katika madhabahu na roho ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo leo tunajifunza kuhusu ni wapi tunafaa tupeleke vita vyetu. Wacha kuambia jirani yako kuhusu yanayokusumbua. Wacha kueleza rafiki yako. Hata mchungaji anaweza kumistake. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaona Eli, Hana anapomwaga roho yake mbele za Bwana, Eli anafikiria huyu amelewa, amerauka kwa mvinyo. Anamwambia utalewa hadi lini mwanamke wewe? Hana anamwambia I am a woman of a sorrowful spirit. Mimi ni mwanamke ambaye amejaa huzuni. Leo hii nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Anajaribu kujijustify, kujieleza mbele ya Eli. Eli ambaye alikuwa kuhani angemsaidia katika ule uchungu na kuomba, yeye anaona mlevi. Lakini ashukuriwe Mungu maana aliona mwanamke mwenye huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hivyo huzuni wetu lazima tupelekee Mungu. Jioni ya leo umebeba, kuna jambo linalokusumbua katika roho yako. Kuna uchungu ambao umebeba. Kuna vita unavyopigana. Umejaribu kama mwanadamu hauwezi, umeshindwa. Umejaribu kama mwanadamu umeshindwa, imefika mwisho. Leo hii ulipofika hapa, Mungu amekupa ujumbe ya kwamba mimina mbele zangu. Mwaga roho yako ambayo imejaa uchungu kama Hana mbele zangu. Fungua hiyo barua mbele zangu kama Hezekiah. Maana mimi ninalo suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye aliye na suluhisho, sio rafiki yako, sio jirani yako, sio wazazi wako.
Amen.
Wewe unapopata ujumbe wa uchungu, ujumbe wa vita, unakimbilia wapi? Ni nani wa kwanza unaambia? Unaweza ambia mchungaji akusaidie kubeba, lakini mchungaji pia anaweza kukumistake. Eli alimistake Hana. Yeye aliona mlevi, lakini Mungu akaona mwanamke aliyejaa huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Hana akapata jibu la moyo wake katika madhabahu. Hakuna mahali pengine, ni kwa madhabahu. Peleka vita vyako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
She was fighting a battle that was deeply personal. She wanted a child. Bwana Yesu asifiwe. Hana alikuwa tasa. Na bwana yake wakati anamwambia kwamba kwani mimi sio zaidi ya wana 10? Maana kuna mahali Elkana anamwambia mimi, je, mimi sishindi watoto 10? Anamwambia hivyo na anajua haelewi uchungu Hana aliona, anataka mtoto na anamwambia mimi ni zaidi ya watoto 10. Ungekuwa zaidi ya watoto 10 haungeoa Penina, si ndio? Si angekuwa anaelewa uchungu wake hangeoa bibi wa pili. Lakini alioa, kumaanisha hakumuelewa, maana haja yake ilikuwa ni mtoto. Lakini ashukuriwe Bwana, maana Biblia inasema kwamba ni Mungu aliyefunga tumbo lake la kizazi, na wakati ulipofika alifungua na muujiza ukapatikana.
Amen.
Hana alipata mtoto ambaye ni Samueli. Nabii wa kwanza katika Israeli nzima alikuwa ni Samueli. Kinachotoka kwa Mungu ni cha dhamana.
Amen.
Kinachotoka kwa Mungu ni cha ushuhuda mkuu. Ni cha maana, cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kitu fake. Maana Biblia haisemi watoto wa Penina walikuwa nani, walifanya nini. Hata jina hatujui hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunakumbuka Samueli, mwana mmoja wa Hana ambaye alikuwa ni nabii wa kwanza Israeli nzima, maana alitoka kwa Bwana. Hana alimlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapata majibu yake katika madhabahu. Hana akafurahia katika moyo wake. Kwa hivyo shida yako, vita ulivyo navyo, najua usiku huu labda umebeba vita, kuna vita vilivyo ndani ya roho yako. Biblia inasema ya kwamba vita ni vya Bwana. Mpelekee Mungu wako vita. Tunajifunza katika Hana. Je, moyo wako umejaa huzuni kama Hana? Je, una ujumbe wa kutisha? Ujumbe sio lazima uwe tu ni barua imeandikwa. Unaweza kuwa ni hiyo bill ambayo imekushinda kulipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni pesa ambazo umeshindwa kuwa nazo, mfuko wako kila mara hauna fedha, financial battle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barua ya huzuni, barua ya uchungu inaweza kuwa that diagnosis from the hospital. Maybe daktari amepima akapata hii ugonjwa ni ngumu, haiwezekani. Kuna ugonjwa inaandama jamii. Hiyo ni barua ya uchungu. Hiyo ni barua ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa labda ni vita katika familia yako. Maybe ndoa yako inayumbayumba. Ni barua. Beba, peleka mbele za Mungu kama Hezekia. Beba uchungu wote, nenda ukamwage roho yako mbele za Mungu kama Hana. Bwana Yesu asifiwe. Usikae vita vingine, usikae nazo. Anasema vita ni vyake. Yeye ndiye anayepigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Hana, Biblia inasema kwamba Hana alitoka mahali pale akiwa amefurahia. Hebu soma Samueli wa kwanza 1:18. Hana anatoka katika madhabahu ya Bwana. Alipoumwaga uchungu ule mbele za Bwana, alipochukua ule uchungu, ule mzigo akatua katika madhabahu ya Bwana. Biblia inasemaje? Samueli wa kwanza 1:18.
Nasema hivi. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wakati Hana anatoka katika madhabahu na uso wake haukukunjamana tena. Hana alitoka katika madhabahu akiwa na amani, maana mzigo ametua mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba Yesu anaposema kwamba njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito nami nitawapumzisha, anamaanisha nini? Hana alipoenda mbele za Bwana aliumweka mzigo pale mbele za Bwana, akatoka akiwa na amani. Biblia inasema na akaenda akala na uso haukukunjamana tena. Hana alipotoka madhabahu hakuwa ameshika mimba. Alipotoka madhabahu hali yake haikuwa imebadilika, lakini kuna kitu ambacho Bwana amefanya katika roho yake. Anatoka na amani moyoni mwake, anaenda nyumbani hana huzuni, anaenda anakula na kungoja wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba na usiku ule Elkana mke wake alimjua mke wake. Elkana mume wake alimjua na akashika mimba. He knew his wife Ann na akashika mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akashika mimba na neno la Mungu likatimia kwamba na jibu la Mungu likaja katika Hana, akapata mwana Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikalie vita ulivyo navyo, pelekea Mungu.
Amen.
Wacha kukimbia kwa Mama Joy, kwa Mama Patience, lazima umwambie asikie. Atakusaidia na nini? Atakusema tu, ataendeleza ile ripoti ili wengi wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapobeba waraka ule kama Hezekia na unapeleka mbele za Mungu, Biblia inasema kwamba Hezekia alipofika mbele za Mungu, alipofungua ile barua na kusoma na kuita Mungu, alitoka pale na victory.
Amen.
Maana alipomaliza maombi na Isaya akaingia, nabii Isaya akamwambia Mungu amesikia kilio chako na hakuna mtu atakayeingia katika Jerusalem. Jerusalem was the capital city of Judah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akamwambia hakuna mfalme Senakeribu hataingia mahali pale. Na Mungu alijibu ombi lake. Biblia inasema kwamba unaposoma ukiendelea chini, ilipofika ni asubuhi, maana jeshi la Waashuru walikuwa wameshaingia katika Yerusalemu, walilala kwa kambi. Israeli walipoamka, wale wa Israeli, sio Israeli mzima, Yuda ndio ilikuwa imevamiwa. Maana Israeli walipoamka wakapata watu wamekufa. Malaika wa Bwana aliingia usiku na akaangamiza majeshi yote yaliyokuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wa Mungu, malaika wa kifo, aliingia katika kambi la Waashuru akawachinja wote. Waliamka wakapata mili imetapakaa ya jeshi mzima, hawakukanyaga. Maana Mungu alisema ile njia Senakeribu aliingia nayo ndiyo atakayotoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliamka wakapata jeshi limeangamia. Waashuru hawako tena. Adui unayomuona leo hautamuona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita unavyopigana leo zitaisha, atakupigania. Yule ambaye hajawahi shindwa yuko tayari kukupigania.
Amen.
Hajawahi shindwa vita vyovyote. Anajiita mimi ni Bwana wa majeshi. Kwa nini ajiite Bwana wa majeshi? Maana jeshi lake ni kuu. Hakuna jeshi limewahi shinda jeshi la Bwana. Ndiposa anajiita Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni Bwana wa majeshi, kumaanisha vita ni vyake, maana analo jeshi la kupigana vita vyake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vita vyako mpelekee Mungu.
Amen.
Wacha kunyamazia, huwezi kubebana vita vyako peke yako. Wacha ukaweze kumpelekea Mungu akapigane vita vyako. Kama hana, beba roho yako ya uchungu, enda uimwage mbele za Mungu. Enda uambie Mungu ni hiki na hiki kinanitatiza. Anayepigana vita atakupigania. Beba waraka wako kama Hezekia, fika katika madhabahu ya Mungu. Alikuwa ni mfalme, angeita jeshi lake, mjiandae maana Waashuru wamefika, lakini aliona hii hata haitanisaidia. Angeita magavana wake, maseneta, wale rulers wa nchi yake, angewaita aseme sasa kujeni tusemezane, Waashuru wamefika, wanavamia. Lakini hakuona hilo, aliona halifai. Angekaa kama mfalme na atoe kiburi na aende kwa Senakeribu kama mfalme mwenzake, lakini hakumface. Alienda kuface Bwana. Akamwambia nimekuja, siwezi. Wewe ndiwe Mungu wa Israeli, kumbuka agano lako. Bwana Yesu asifiwe. Na alikumbuka agano. Ndiposa kumbuka Yesu anatokea katika uzao wa Daudi. Anaitwa katika Biblia inamuita mwana wa Daudi kwa sababu alitokea katika uzao wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is anaitwa the Lion of the tribe of Judah kwa sababu he came from that tribe. Ndiposa hiyo agano Mungu aliweka na Daudi, akasema anamwekea that dynasty, an everlasting dynasty. Bwana asifiwe. Na ilikuwa everlasting, maana Yesu anatoka pale na ufalme huo bado unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Alikumbuka agano lake na Yuda haikuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikalie kile ambacho kinakusumbua katika roho yako. Kunaye mpiga vita anayeweza kupigana, anayeweza kukupigania na kukupa ushindi. Kama Daudi, kama Hezekia, kimbia katika uwepo wa Mungu. Kama Hana, kumbuka Shilo iko wapi. Kimbia katika madhabahu ya Mungu kaweze kuumwaga moyo wako mahali pale. Nimeshukuru kwa muda wenu kwa kunisikiza. Mbarikiwe.